Ebana, huko kwenu vipi? Maana huku kwetu poa tuna, ndio maana nimejisogeza hapa kwa ajili ya kuweza kukupatia updates na more entertainment stories, sababu Rama K Online ndio sehemu pekee ambayo waga inafanya vitu kama hivi. Ebana, fanya kama una subscribe na kubonyeza notification button pia, ili twende sawa. Leo hii nimeona sio vibaya kama nikikufungulia faili la maisha na muziki na career kiujumla ya one of the most influential and talented musician and actor at the same time. Namzungumzia Pascalino Pesinoi Lenguro Tokodi, maarufu kama Pascal Tokodi. Ehe, najua nikishamtaja Pascal kuna vidada vya hapa mjini tayari vishaanza kujipepea pepea uso zile za oh my god. Najua wanawake bwana, akili zao wanazijua wenyewe. Anyway, mshikaji alizaliwa Ongata Rongai katika kaunti ya Kajiado. Ilikuwepo ni tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 1993. Akasomea shule ya msingi ya St Mary's hapa jijini Nairobi na baadaye akajiunga shule ya upili ya Lenana. You already know what that means, right? Lenana is a national school, so sihitaji kujieleza zaidi ya hapo. Mshikaji alikuwepo ni msomi. Career yake ya uigizaji ilianza mwaka 2012, and that was after joining Makutano Junction, one of the most famous TV series that used to air on Citizen TV. Hii ilikuwa kama introduction, maana the following year, nazungumzia mwaka 2013, Pascalino featured in an international musical drama by the name Groove Theory ambayo ilimwongeza umaarufu na experience pia. Mshikaji hakuishia hapo. Mwaka 2014 alishiriki moja kati ya local series kali sana, naizungumzia Pray and Pray, ilikuwa ikipeperushwa na runinga ya NTV. Hapa ndio jina la Pascal likanawiri zaidi, na kumbuka hakuwa ameanza kufanya hata mziki. Baada ya hapo pia alishiriki tamthilia ama series ya Fox Africa kwa jina Wrath ambayo ilizidi kumwongeza umaarufu zaidi. Mwaka 2016 ndio mshikaji aliamua kupima upepo kwenye muziki na kuachia nyimbo ya Sitaki. Hii ilikuwa baada ya kushiriki shindano la Techno on the Stage, and by the way he became the second runners up in Techno on the Stage na akashinda shilingi milioni 1 za Kikenya. Na hii ndio ilimpa nguvu ya kuingia kwenye muziki, na mwaka uliofuatia, yani mwaka 2017, ndio jina la Pascal Tokodi lilianza kusikika kwenye muziki. Baadaye Pascal alijiunga na lebo ya Kaka Empire inayomilikiwa na mmoja kati ya marapa wakubwa sana hapa 254, King Kaka, akiwa pamoja na wasanii wengine kama vile Femi One, Femi Uno, Timmy Tdat, Avril na wengine kibao. Hapa ndio ukaribu wake na King Kaka uliongezeka na akachia wimbo wa Forget akimshirikisha King Kaka, baadaye wimbo wa Milele akiwa bado na King Kaka, kisha African Lady na wimbo wa Songa. Mwaka 2018 Maisha Magic ilimpa mchongo wa kushiriki tamthilia ya Selina ambapo alicheza nafasi ya Nelson. Hii ilifanya mashabiki wengi sana wamjue Pascal Tokodi kifilamu zaidi ya muziki. Halafu unaweza ukamlinganisha Pascal Tokodi na Hemedi Suleimani wa Tanzania, maana hao wote wana uwezo mkubwa sana kimuziki na filamu vile vile. And just before I forget, huyu mshikaji mapema mwaka huu alijishindia tuzo ya Africa Movies Viewers Choice Award 7th edition kama Best Supporting Actor. Ebana, nyimbo zingine ambazo mshikaji alishawahi kuziachia ni pamoja na wimbo wa Ewe Mola. Ilikuwa ni kama shukrani kwa Mwenyezi Mungu baada ya mshikaji kusurvive moja kati ya ajali mbaya sana ya barabara mwaka 2018. Alishawahi kuachia ngoma kama vile cover ya Nameless, wimbo wa Sinzia, Asante Mama pamoja na rapper Phil, na wimbo wa mwisho aliachia mwaka jana, wimbo wa Wesie Wangu. Ebana, yapo mengi sana ya kuzungumzia kuhusiana na huyu mshikaji wa kujulikana kama Pascal Tokodi, lakini nahisi hiyo inatosha kwa sasa. Endelea kuifuatilia Rama K Online, pia subscribe pale chini ili uwe wa kwanza kukutana na chochote ambacho kitakuwa kinawekwa humu ndani. Wananiita Rama K.